Kuenjoy big stories kupitia E-News. Na right now una drop Bin Laden, producer huyu ambaye anafanya vizuri sana, lakini Bin Laden utamsikia sana kwenye ngoma za Roma pamoja na Stamina, amefanya nao kazi nyingi. Lakini sasa kuna producer mpya ambaye ndo amechipukia na yeye pia anafanya vizuri, yeye anaitwa Bea. Bin Laden anasema kwamba Bea anachukua tachi zake alafu anaziweka kwenye ngoma ambazo anaproducia watu wengine. Ukizingatia kwamba Bea tayari ameshawahi kufanya kazi pia na Roma pamoja na Stamina, na inaonekana sasa hivi Roma pamoja na Stamina wamebeza upande wa Bea. Sasa Bin Laden anamwambia Bea kwamba aache kumuiga, lakini pia ajiweke kwenye soko la maproducer kwa sababu kazi anazofanya na wasanii wote aliofanya nao halipwi. Kwenye E-News, Bin Laden.
Yeah, it's okay, mimi nimesema, lakini mimi nimesema nimetoa kwa watu kwamba mwana anapiga midundo ambayo inafaa na mimi. For example, ukiangalia hii nyimbo ya I think ni nyimbo moja. Ukiangalia wimbo wa Stamina ule wa ndoa, ni wimbo ambao beat yake ukisikia inavyo sound ni kama beat ya Zimbabwe ya Roma, ambao beat hiyo mimi nimetengeneza mwaka 2017. Kitu kama 17, yes, something like that, 2017. So ina sound kama mdundo wangu. Kwa hiyo ndio maana nikaona kama mwana kama kapita na mimi hivi yani, alafu kama fresh tu yani baridi.
Lakini ni washikaji we na Bea, ushe kukaa ukamchana ile personal kwamba bwana unaniiga.
Wewe urafiki mwambie atakubali. Ukimchana mwanangu mwaka unapita njia zangu hawezi kukubali, anaona kama unamzingua, lakini kiukweli yani mdundo wa mwana unafaa na mdundo wangu.
Kwa hiyo wewe una asilimia zote kwamba mwana amesample kutoka kwenye mdundo wako.
Yes, hata yani sio mimi tu, hata mashabiki wanajua kwamba mwana samba muziki wake una sound kama wa kwangu.
Haujaifikiria kwamba labda Stamina kwa sababu ameenda kwa Bea akamwambia bwana naomba unipigie beat kama ya ndugu yangu Roma?
Inawezekana vitu viwili hivyo ambavyo unavyoviongea. Inawezekana kimoja pengine, inawezekana pengine Stamina amempa kodi hizo, na pengine inawezekana Bwana Bea kama Bea yeye mwenyewe kaamua tu kuzama YouTube akapita na mchongo wangu. Yeah.
Niliongea na Bea kuhusiana na ile intro yake. Wamemchokoza Bea. Lakini stories zikaenda pale akasema yeye ametupa tu jiwe gizani. Lakini inaonekana kama kitu ambacho kina moja kwa moja kinakulenga wewe bwana Bin Laden. Kwamba ukikisikia kile kwamba okay wamemchokoza Bea.
Mchokoza Bea. Hiyo sign ya Bwana Bea mimi nimeanza kuisikia back in the days, unajua. Sio kwamba amefanya kwa sababu yangu, sidhani kama ni kwa sababu yangu. Ni unajua hiyo tu ni moja kati ya hali ya ushindani katika kazi. Unajua kila mtu anafanya kitu anachojisikia yeye kama yeye, unajua. So nadhani ile yeye ameitumia kujigamba yeye kama yeye kwamba mimi inamaanisha kwa watu wengi pia, sio kwa Bin Laden tu. Unaelewa? Let's say mimi naweza nikasema labda mimi kama unafuatilia ninapopost vitu vyangu, naweza nikaandika labda hashtag vita vya dunia. Unaelewa point yangu? Naweza nikaandika mauaji ya kitaifa. Naweza nikaandika the Al-Qaeda sound 2020. Sijui unaelewa point yangu. Haimaanishi kwamba namlenga Bwana Bea au namlenga nani. Ila ni kitu ambacho kwamba ni majigambo ambayo yanaruhusiwa katika ushindani wowote. Bwana mdogo ana move, unajua ana move kuanzia hiyo ni hatua ya ukuaji. Katika ukuaji mimi nilizaliwa sina ndevu.
Kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba sasa hivi Bea ndo anakuwa kuwa kwenye nani, kwenye career yake.
Wewe unaonaje mzee? Anakuwa kuwa kwa sababu mimi nakumbuka wakati sisi tunaingia Bwana Bea hakuwa hayupo. Na nielewa point yangu. Tukiachana hiyo mada, lakini tukizungumzia kwamba kubadilisha saini, kuweka ile wamemchokoza Bea, nadhani ni kwa sababu ya kila siku anazidi kukua na ndivyo anavyozidi kubadilisha vitu vyake. Kwa hiyo naamini pia anaweza akaja akapata saini nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kusema kwamba Bea anakuwa kuwa, basi tunaweza tukaitafsiri pia kusema kina Rostam watakuwa anakosea kuja kwa Legendary huku Bin Laden, lakini kwenda kwa mtu anayekuwa kuwa kule Bea.
Sasa kule swala rekodi bure mzee. Kuna sehemu za bure lazima aende. Waende wana. Kuna mikazo nafikiri watakuja kirahisi rahisi.
Okay. Bin Laden pia ameshawahi kusema kwamba Bea hana muonekano wa kiproducer.
Wewe unaonaje mzee? Wewe unaonaje? Yaani ukiniangalia mimi ukimwangalia na mwana, wewe unagundua yani, let's say ukiangalia muonekano wangu na muonekano wa mwana, yupi anaonekana producer na yupi anaonekana ni mwana fulani tu, mwanaharakati yani.
Ana mishemishe zake kibao. Ni mwana tu fulani ambaye kaamua tu kujiita producer lakini sio producer.
Kwani producer tunammeasure wapi? Katika muonekano au katika beats nini?
Kila kitu kina nafasi yake. Unaweza ukawa unapiga beats kali lakini muonekano wako empty. Sijui unaona point yangu. But unaweza ukawa unapiga beat kali, muonekano wako ni empty. Hata mteja anapokuja kufanya biashara na wewe, anakuchukulia simple simple, sijui unaona vizuri, lakini the way unaonekana uko smart, msafi, kinyamwezi nini, au sio? Hata mteja akija studio kama ana kaela fulani ambacho labda pengine ambacho anakafikiria kuombaomba kutiatia huruma, anaweza akarudisha lake mfukoni akaondoka akaenda kujichanga zaidi akapata akakusanya ili apate mchele mrefu zaidi ya kukabidhi, kwa sababu kwanza akiangalia midudu yako na ukula mwenyewe.